Nina furaha kumwalika mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi kutoa hotuba yake na kufunga mkutano.
Mwenyekiti wa chama nani? Dr. Samia, Rais wa Tanzania, kazi iendelee. Twende wote, mikono juu, vibendera juu.
Naomba tukae. CCM oye! Sauti pandisheni. Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pande wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti mstaafu na uliyekuwa mwenyekiti wa muda wa uchaguzi katika mkutano huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, viongozi wastaafu kutoka serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wastaafu Chama cha Mapinduzi katika nyadhifa zetu tofauti, wazee na wadhamini wa chama. Ndugu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nitambue uwepo wa makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wageni wetu mnaowakilisha vyama rafiki, mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo nasi, Mama Fatma Karume ukiongoza wenza wa viongozi pamoja na mwenza wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pia anaongozwa na Mama Fatma Karume. Viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, wasanii wetu, wageni waalikwa wote, wana CCM, mabibi na mabwana, CCM oye! Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mola kwa kutuwezesha kukamilisha shughuli zote za mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa kwa mafanikio makubwa. Vile vile mafanikio haya niseme yametokana na kazi nzuri iliyofanywa na mwenyekiti wa muda ambaye kama ilivyo kawaida yake ameongoza mkutano wetu wa uchaguzi vizuri sana. Yeye siku zote amekuwa ni kisima cha busara na ushauri kwa chama chetu na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo, kwa niaba yenu wajumbe, nataka nimshukuru sana kwa kuendesha uchaguzi wetu vizuri mno. Ndugu zangu, nimepokea kwa moyo mkunjufu kazi mlionikabidhi jana ya kuendelea kukiongoza chama chetu kwa miaka 5 ijayo. Mmeonesha imani mlionayo kwangu ambayo inaashiria upendo na kuridhika kwenu namna nimekuwa nikiongoza chama hiki na taifa kwa ujumla tokea kunikabidhi hatamu za uongozi karibu mwaka wa pili sasa. Sina lugha nzuri zaidi ya kueleza shukrani zangu kwenu, ila tunaomba mpokee asante sana na kwa dhati ya moyo wangu. Kwa makamu mwenyekiti wetu mpya wa CCM na rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye tayari amekwisha toa shukrani zake mbele yenu kwa kumchagua kushika nafasi hiyo ya uongozi katika chama chetu. Lakini pia Mmetuthibitishia kuwa mna imani naye pamoja na sisi tuliompendekeza kwenu. Nawashukuru, asanteni sana. Nipende pia kutoa shukrani zangu za kipekee kwenu wajumbe kwa kuturejeshea kwenye uongozi wa chama chetu Comrade kaka yetu ndugu Abdulrahman Kinana. Nina hakika kwa pamoja tutaenda kushirikiana ili kulinda, kutetea na kuendeleza malengo na madhumuni ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Vile vile nawashukuru sana wazee wetu wote, wenye viti wa taifa wastaafu na wenye viti wa mikoa ambao hawakuendelea, wenye viti wa jumuiya na makamu wenye viti wa jumuiya ambao hawakuendelea, na makatibu wakuu wastaafu pamoja na wote ambao walikuwa kwenye dhamana mbalimbali lakini hawakuendelea, kwa kazi nzuri sana walioifanya, lakini pia kukubali mwaliko wetu wa kuja kuungana nasi hapa katika shughuli muhimu ya ujenzi wa kuimarisha chama chetu. Kwa namna ya kipekee ninamshukuru sana makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar anayemaliza muda wake, Dr. Ali Mohamed Shein. Tumeshirikiana naye vizuri sana kwa kipindi chote cha miaka 10 ya uongozi wake katika chama na hata pale alipokuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Alikuwa kiongozi makini, jasiri, mnyenyekevu, mwenye hekima na busara. Kwa hakika ndani ya kipindi chote cha uongozi wake, Dr. Ali Mohamed Shein alibeba sifa hizo na kuwa mfano wa kuigwa katika chama chetu na kwingineko. Tunamuomba Mola wetu mtukufu ampe afya njema na kuendelea kuwa miongoni mwa hazina za CCM na pahala pa kuchota hekima na busara zake kila tutakapozihitaji. Tunamtakia mapumziko mema yaliyojaa furaha, amani na upendo yeye na familia yake, akiwa rais na makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Zanzibar na mjumbe wa Baraza la Ushauri la Viongozi Wakuu Wastaafu. CCM chini ya uongozi huu mpya itaendelea kumuenzi na kuwa naye kwa karibu sana. Ninawashukuru pia wajumbe wote kwa ushirikiano wenu mkubwa na umakini mliouonesha wakati wote wa mkutano huu. Shukrani za kipekee ziende kwa wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa chini ya uongozi wa Katibu Mkuu ndugu Daniel Godfrey Chongolo, kamati tendaji ya maandalizi ya mkutano mkuu, watendaji wote wa CCM na jumuiya zake na wengine wote waliohudumia mkutano huu kwa kutupa ulinzi na huduma nyingine zote muhimu mpaka tukaweza kuifanya vyema kazi iliyotuleta hapa. Tunawashukuru sana. Na kwa mara nyingine tena niwashukuru wageni wote, wageni wetu walioko hapa kutoka ndani na nje ya nchi, wanaowakilisha vyama vya siasa na taasisi mbalimbali pamoja na wale kutoka nje ya nchi kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kutuunga mkono na kwa salamu za kututia moyo. Kwa viongozi wote wapya waliochaguliwa katika ngazi mbalimbali, napenda kutoa pongezi nyingi na maalum. Chama chetu na jumuiya zake sasa kimekamilisha kujaza safu au safu zake zote za uongozi wa kuchaguliwa kuanzia ngazi ya mashina hadi taifa. Kazi imekamilika, kinachofuata sasa twende tukajenge chama. Na kwa hiyo kwa dhati kabisa ninapenda kuwashukuru wana CCM wote waliojitokeza kushiriki na kushiriki kwa kupiga kura au kugombea. Waliojitokeza wengi wazuri, na wakati mwingine ilikuwa ni vigumu kuamua tumchague nani na tumwache nani, jambo ambalo linaonyesha kuwa tunayo hazina kubwa ya viongozi ndani ya chama chetu. Kushiriki kwao katika uchaguzi ni hatua muhimu sana katika azma yetu ya kuimarisha demokrasia nchini, maana hakuna chama kingine cha siasa kinachoweza kuwa mfano wa demokrasia kama ilivyo CCM.
Watani zetu wako hapa, lakini lazima mkubali kwamba sisi ndo baba lenu, si ndio? Au ndo mama lenu. Na ndio maana kila kinachofanywa na CCM huvutia watu wengi kutulia na kuangalia na kuona CCM wanafanya kitu gani. Ndugu zangu wajumbe, mwaka huu umeweka rekodi katika chaguzi zote zinazofanya ndani ya CCM. Mwaka huu ulikuwa na wagombea wengi sana kutoka ngazi zote, kutoka shina hadi ngazi za juu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwa hakika uchaguzi mkuu wa CCM na jumuiya zake wa mwaka huu 2022 umekuwa na mafanikio makubwa na kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia ndani ya CCM. Umethibitisha kuwa CCM si mali ya mtu bali ni mali ya wanachama.